Tundu Lissu amezungumza sasa hivi ndani ya chumba cha mahakama na maneno yake ya kwanza leo aliyoyatoa ni shutuma nzito dhidi ya serikali ya Samia Suluhu. Tundu Lissu ameeleza jinsi serikali ya CCM ilifanya makusudi kuchelewesha kesi yake kwa siku 166. Tundu Lissu anadai kitendo cha DPP, mkurugenzi wa mashtaka, kuelekea mahakama ya rufani na hatimaye mwisho kushindwa na Tundu Lissu. Lissu anadai serikali ilikuwa inafanya hivyo kusudi ili kesi yake isiendelee haraka. Lissu sasa amesema lazima serikali ya Samia Suluhu italipia kwa kumcheleweshea kesi yake makusudi, na ujumbe wa mwisho alioutamka leo Tundu Lissu ndio mzito zaidi. Lakini kabla tuangalie ujumbe huo na maneno mengine mengi aliyoyazungumza mara ya kwanza Tundu Lissu ndani ya chumba cha mahakama leo, like video hii, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Tundu Lissu alizungumza asubuhi ya leo na maneno yake ya kwanza aliporejea mahakamani baada ya siku 166 hayakuwa hoja ya kisheria. Kabla shughuli za mahakama kuanza, kabla shahidi yoyote kuitwa au hati yoyote kufunguliwa, Tundu Lissu aliweza kuzungumza na yale aliyoyasema katika dakika hizo za mwanzo tayari amesimamisha mjadala wa kisiasa nchini Tanzania.
Kabla
Tundu Lissu alisema hivi: lengo pekee la mkurugenzi wa mashtaka DPP na serikali katika kufungua shauri hilo la mapitio lilikuwa kupoteza muda wake na kumweka mahabusu au gerezani kwa muda zaidi. Aliyasema hayo waziwazi na kuingizwa kwenye kumbukumbu rasmi ndani ya ukumbi namba 1 wa Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 10 Agosti siku ya leo.
kisha
Kisha Tundu Lissu akahesabu siku hizo, siku 166. Hiyo ndiyo idadi ya siku zilizopita tangu tarehe 24 Februari mwaka wa 2026. Mara ya mwisho shauri hili kusikilizwa katika ukumbi huo wa mahakama, siku 166 ambazo Lissu alikaa gereza la Ukonga, huku maombi ya mapitio ya upande wa mashtaka yakipelekwa mahakama ya rufani yakijadiliwa na hatimaye kutupiliwa mbali, jambo ambalo Tundu Lissu anasema serikali ilikuwa inafahamu wazi kitu inachofanya na sababu kuu ilikuwa kumfanya akae gerezani muda mrefu. Siku 166 ambazo sasa Lissu ameziorodhesha rasmi kwenye kumbukumbu za mahakama kama siku alizonyang'anywa kwa makusudi.
katika
Ripoti iliyochapishwa na Brenda Rupia Jonas ambaye amezungumza na Tundu Lissu moja kwa moja uso kwa uso ndani ya mahakama Dar es Salaam, nikimnukuu aliandika hivi: kesi imeanza na mwenyekiti Lissu akasema analo neno la kusema kabla ya kuanza kesi. Lengo pekee la DPP, mkurugenzi wa mashtaka, la kufungua mashauri haya ni ili kupoteza muda tu ili niendelee kukaa mahabusu. Leo ni siku ya 166 tangu tarehe 24 Februari, tangu mawakili wa serikali waende mahakama ya rufaa na huko nikawashinda, na sasa tumerudi mahakama kuu, lakini tumerudi baada ya siku 166. Tuendelee, lakini ipo siku tutazungumza kuhusu haya yote yaliyoendelea na kuhusu huyo anayewatuma na itambidi awajibike, anasema mwenyekiti Tundu Lissu.
alimalizia
Malizia kwa kusema kwa Kiingereza, someone will have to pay for all this some days, yani mtu lazima atalipia hili siku moja. Aliiambia mahakama kuwa alishawahi kusema hayo hapo awali wakati DPP alipopeleka shauri hilo mahakama ya rufani. Alionya hadharani kuwa maombi hayo ya mapitio yalikuwa mkakati wa kisheria usio na tija tangu mwanzo, uliolenga si kutafuta haki bali kuongeza muda wa yeye kuendelea kuzuiliwa Ukonga.
ulio
Leo alirudia kauli hiyo hiyo, si kama utabiri kama ukweli uliodhibitika.
bali
Mahakama ya rufani ilitupilia mbali maombi ya DPP. Siku hizo 166 zimepotea hivyo, na Lissu amerejea katika ukumbi ule ule wa mahakama aliyouacha tarehe 24 Februari akisema niliwaambia.
cha
Yakafuata maneno ambayo tayari yamesambaa katika nyanja ya siasa nchini Tanzania dakika chache tu baada ya kutamkwa. Lazima mtu awajibike kwa hili, someone must pay for this, alisema kwa Kiingereza. Tundu Lissu alisema ipo siku shauri hili ambalo alilielezea waziwazi kama kesi isiyo na tija inayoendeshwa na mawakili wa serikali pamoja na yoyote anayewaelekeza litahitaji kujadiliwa kwa kina, kwamba mtu anayewaelekeza mawakili hao atahitaji kuwajibishwa hatimaye, kwamba siku hizo 166 alizonyang'anywa za maisha yake hazitapotea tu kwenye kumbukumbu za kesi iliyomalizika.
za
Atawajibika kwa hayo na mtu fulani ambaye hakumtaja jina wakati fulani. Hiyo si lugha ya mshtakiwa anayeomba huruma. Hiyo si lugha ya mtu aliyevunjika moyo kutokana na kukaa miezi 16 katika gereza la Ukonga Dar es Salaam. Hiyo ni lugha ya mtu aliyeingia mahakamani asubuhi ya leo akiwa tayari ameshinda upande wa mashtaka mara mbili katika hatua ya rufaa, huku akijitetea mwenyewe akiwa gerezani, na anayeiambia Tanzania, mahakama na yoyote anayesikiliza kwamba anafuatilia kwa makini mwenendo wa mambo. Mkurugenzi wa itikadi na mawasiliano wa Chadema Brenda Rupia alichapisha maneno ya Lissu kutoka ndani ya ukumbi wa mahakama wakati akitamkwa. Alihakikisha kuwa yale aliyoyasema katika dakika hizo za awali yanapatikana mara moja kwa umma, waandishi wa habari, waangalizi wa kimataifa na kila taasisi inayofuatilia kesi hii tangu alipokamatwa mwezi Aprili mwaka 2025. Sasa mtazamaji, tuweke wazi uzito wa yale aliyoyasema Lissu asubuhi ya leo, kwani ana umuhimu katika nyanja zote mbili kwa wakati mmoja. Kwa upande wa kisheria, kauli yake ni ufafanuzi rasmi na wa kimaandishi wa msimamo wake kuhusu mwenendo wa mkurugenzi wa mashtaka DPP, kwamba taratibu za mapitio ya kesi hazikuwa zoezi halali la mamlaka ya kushtaki, bali mkakati wa makusudi wa kuongeza muda wa kuzuiliwa kabla ya kesi kuanza kusikilizwa. Hoja hiyo ikifuatiliwa kupitia njia sahihi za kisheria inaweza kuwa sehemu ya kesi ya kudai fidia, ikiwemo ile aliyoiomba mbele ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani tarehe 3 Julai, alipoiomba mahakama iamuru DPP kumlipa fidia kwa siku 139 za kucheleweshwa kwa makusudi. Leo idadi hiyo imefikia siku 166, imeongezeka, na Lissu ameweka wazi kuwa anakusudia kuhakikisha ongezeko hilo halipiti bila kushughulikiwa. Kwa upande wa kisiasa, kauli yake ni tangazo la wazi la nia yake kwamba kesi hii itakapohitimishwa, yeyote aliyemwagiza DPP kuendeleza taratibu ambazo Lissu anaziona zina tija atawajibishwa. Kauli hiyo itapokelewa kwa mitazamo tofauti na makundi mbalimbali. Wafuasi wa Chadema wataiona kama ishara ya ujasiri na azimio thabiti kutoka kwa mtu aliyekataa kuvunjwa moyo. Taasisi za kimataifa zinazofuatilia kesi hii zitaiona kama rekodi ya imani ya mshtakiwa kwamba upande wa mashtaka unaendeshwa kwa maelekezo ya kisiasa. Siku 166 sasa, idadi hiyo ni sehemu ya rekodi za mahakama. Kesi sasa inaendelea, taratibu za mahakama zinaendelea. Ratiba ya kusikilizwa kwa kesi hiyo mfululizo hadi tarehe 7 Septemba imeshaanza, na Lissu ameanzisha jambo hili si kwa kutumia hoja za kiufundi za kisheria, bali kwa kauli inayosisitiza uwajibikaji wa kihistoria, akiiambia Tanzania na yoyote anayesikiliza kwamba kutakuwa na siku ya kuwajibishwa na kwamba anakusudia kuwa ndiye atakayesimama imara wakati huo utakapowadia. Lazima kuna mtu atawajibika kwa hili. Mwenyewe Tundu Lissu anasema someone must pay for this one day.